Karibuni jamani, tunaendelea. Haya, Ibrahim, naona ulikuwa na blink sana. Karibu Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mimi nitaka kugusia vitu vichache sana. Kaka yangu Juma ameongea very detailed, very well, vizuri, lakini kuna mitazamo fulani ingependa naye pia angeangalia kwa upande wa pili kidogo. Na kuhusu hii issue ya uchumi wa bluu ni kitu ambacho hakitatokea in a fortnight. Hizi boti zilizotolewa ni boti tofauti na ambazo wavuvi walikuwa wanazitumia. Wavuvi walikuwa washatumia zile boti zao ambazo wakipata samaki wengi ni haizidi kilo 6 mpaka 7. Hizi boti mpya zilizotolewa zina mpaka fish finders, pathfinders na zina taa na zinawasaidia at least kuelewa wanafika kwenye kina kirefu zaidi, fishing zone yao inaongezeka. Si support kwamba inatosha, no, na nasema kwamba juhudi inafanyika, lakini juhudi inabidi ifanyike kubwa zaidi, na kwamba deep sea fishing ina a huge number of returns. Bahari ya Hindi upande wa Zanzibar inatoa a number of varieties wa samaki ambao wana soko kubwa sana, sio nje, lakini kwenye hoteli ambazo ziko Zanzibar za kuanzia nyota tatu mpaka nyota saba. Kwa hiyo kuna soko la ndani kubwa na soko la nje pia liko kubwa. Kwa hiyo nadhani pia wangewapa pia elimu, sio kuwapa boti tu, wape pia elimu na waundwe kwenye vikundi na wapewe na storage facilities, maana anapewa boti lakini bila kuwapa storage facilities watakuwa ni wale watu wanabidi wauze kwa bei ya hasara ili amalize mzigo. Kwa hiyo kaka Juma, you raised a very good point, lakini nadhani pia nguvu na pia inabidi iongezeke kwamba sio kupewa boti tu ambazo zina uwezo mkubwa, zina pathfinders, zina fish finders, zina taa, zinafika kina kirefu, lakini pia wawezeshwe kielimu with skills na fishing ni sayansi.
Salama, habari.
Kwa hiyo yani wasivue kama locally.
Eh?
Sasa nikija kwenye ishu nyingine, mimi naamini kabisa, mimi sio Mzanzibari, lakini ni mkazi wa Zanzibar kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Ninaamini kabisa mpaka kesho hii kwamba tukisema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina invest fully in tourism, hatutategemea kitu chochote kabisa. Tukitoa nia ya dhati kwamba tunaweka siasa zetu pembeni, everything pembeni, kwamba kama serikali lengo letu ni kupromote na kuwekeza kwenye utalii tu, na iwe ndo na hata 95% hata 100% source of our GDP, we can do that, lakini hamna nia ya dhati ya serikali kwamba sio kwamba nia ya dhati serikali inaona kwamba labda kutangaza utalii labda na wakija wasanii maarufu, wakija wacheza mpira maarufu wanapokelewa na waziri, kule sio kutangaza utalii. We have been complaining kwa zaidi ya miaka 12 kwamba miundombinu ya kiutalii iwekwe sawa. Wageni wote sasa wanakuja Zanzibar, kila mgeni anataka afanye tour ya Safari Blue inafanyika kule Fumba. Mgeni akienda Fumba anabidi atembee peku mpaka kwenye maji, aidha anapandia kwa rasi au hapo kwa Bakhresa kiwanda cha maziwa. For miaka 6.5 serikali mbili tunalalamikia, tunaomba ijengwe marina ambayo itawasaidia kwamba wale wafanyabiashara waweze kufanya ile tour, lakini serikali haifanyi hivyo, inapoteza mapato mengi sana, a lot of revenue inakuwa lost. Kila sisi wadau wa utalii sisi tunalipa minai kwa serikali, minai tunaandikiwa, tuna bargain na yule anayekusanya minai, ah, mimi nalipia watatu leo, ah, lipia bana mmoja hivyo, na hataki hata ile posho, ah, basi tu anataka kusaidia uende zako, inaandikwa kwenye karatasi, mtu anaondoka, haipelekwi popote, au hata inapelekwa inaweza kuwa na karatasi zake mwenyewe. Miaka 7 tunaiomba serikali ifanye digitalization of this entry points, kuwe mtu anaweza akalipa kwa Mastercard, kwa Visa card. Serikali iweze kutally na iweze kucompute na kuquantify hizi revenue zinazopatikana. Inakataa. Mfano mwingine, wageni wengi sana wakiwa wanaenda Stone Town wanapita slave market pale, hamna takwimu sio kwamba wageni wangapi wameingia slave market. Mimi naenda mpaka kesho, kila siku napeleka watu, una bargain na yule mtu, nalipiwa watatu wawili silipii. Unapewa risiti ya karatasi ambazo hata mimi natengeneza nyumbani kwangu. Sasa tutasema serikali inapata mapato vipi kwenye utalii? Mapato yanapata kwenye utalii ni yale ya kudhania ya kwenye visa na infrastructure tax, lakini serikali ya Zanzibar haipati chochote kwenye utalii. Kwenye hivi viingilio vya hizi vituo vya utalii serikali haipati chochote. Kisiwa cha Prison Island kilikodishwa kwa dola 3,900 kabla ya serikali mpya kuingia, lakini anakuta dola 15, dola 7 kwa kila mgeni anaingia, anaingiza zaidi ya wageni 100 kwa siku. Yani hela anaolipa yeye kwa mwaka anaipata ndani ya siku 3 kisiwa cha Changuu.
But sasa ndio maana nikasema kwamba tutaondoa I really want and I really wish Zanzibar kuwa a free trade area, kuwa free tax zone kama nchi za Singapore and Dubai, but tuanze na kile ambacho kwamba tuna uzoefu nacho kwanza. Tourism, tuweke miundombinu ya kiutalii kwanza. Mbona mtu wa sekta binafsi Bakhresa Hotel Verde ameweza kujenga marina na kuna boti zaidi ya 30 zinapaki pale. Sasa tunataka kusema kwamba Bakhresa ana resources kushinda serikali ishindwa kumobilize, na walitokea wadau kutoka tayari kuchanga tu zitengenezwe ili kuongeza pia thamani ya utalii wetu. Serikali ilikataa. Sasa mgeni analipa huge amount of money, anakuja kutembea kwa miguu, maana kuna high tide na low tide, mpaka apande boti inakuwa mrefu. I'm talking about tourism because ndo the main and the biggest source of income in Zanzibar. Vijana wengi wamejiajiri hapo, lakini pia nadhani pia kuna haja ya kuwa push na kujenga attitude ndani ya Wazanzibari kuwa na aggressiveness. Nidhamu ya kazi ya Mzanzibari na nidhamu ya kazi ya mtu aliyetoka bara kufanya kazi Zanzibar it's very different. Hii itaumiza but inabidi tukubali kwamba huu ni ukweli. There is, there is aggressiveness for people who have migrated, who have moved to Zanzibar than the locals. The efficiency of work, the productivity and the discipline and how they deliver the work. Kwa hivi vitu havitokei ukubwani, tunabidi tuanze kuanzia kwenye level ya elimu kwanza, tuwekeze kwanza. Leo hii tutajenga bandari ya Mangapwani na ilikuwa inakuwa discussed, maana ilikuwa ni ndoto ya Sultan Qaboos na serikali ya China Xi Jinping kujenga Bagamoyo, wakahamia upande wa Zanzibar. Mangapwani pia bado feasibility study haijakamilika, ni hapa leo nenda nenda rudi. Wakasema bandari pia ya travelers au watalii wageni itahamishiwa Fumba because pale ni padogo, boti ikishusha saa 1, saa 3, saa 10 zile tafrani sana ile barabara, kuna foleni. Kwa hiyo sio bandari ya mizigo tu, hata bandari ya watu wa kawaida inabidi ihamishwe pale, haikidhi vigezo kwamba tushajua kwamba serikali yetu chanzo chetu kikubwa cha mapato ni utalii, basi tuwekeze, tuweke mazingira safi kwamba wageni wanafika pale, mabegi yanatupwa kwenye ile conveying belt, ile scanner, hata haiscan chochote kwamba ni protocol, ina create a lot of inconvenience. Kwa tutaona ni sawa, wafanyakazi wa serikali wataona ni sawa because wao wanalipwa mshahara, hawaoni ile pain, lakini watu ambao tumewekeza kwenye sekta ya utalii tunaona the pain, tunalalamikiwa kwamba mimi siwezi kurudi tena Zanzibar, nitarudi nchi nyingine. Kuna nchi ambao wageni wengi wanarudi, lakini hawarudi Zanzibar because of the inconvenience and na infrastructure iliyowekwa na serikali. Kwa hiyo I want us to, tukiwa tunaongelea katiba mpya, tukiwa tunaongelea mabadiliko ya nchi, tuongelee kwamba sisi fursa tunazo. Ninaamini tutapata katiba mpya. I'm so optimistic about it. Ninaamini Zanzibar tutakuwa na self autonomous. I'm so optimistic about it. Lakini je, wakati tunategemea kufika huko, kama hatujajiwezesha kifikra, kama hatujajiwezesha kipato kwamba we want to move forward at this, tunataka tufanye kwamba asilimia kubwa vitu vyote vifanyike hapa kwetu, haitakuwa ina maana. Si sawa kwamba tunaweza kujiongoza leo, lakini vitu vingi vinashikiliwa na watu ambao si Wazanzibari. Ni matumaini yangu kwamba by the time kwamba vyanzo vingi, yani sekta nyingi kwenye value chain nzima ya utalii na sekta yote ya biashara Zanzibar, asilimia 80 ni Wazanzibari wazawa. That ile ndio itakuwa ndo dola yetu. Tutapata dola ya kisiasa, that's what I'm praying for, well and good, inshallah, Allah afanye wepesi. But tukikosa dola ya kuweza kujisimamia sisi, tukikosa dola kwamba vitu vingi, uchumi mkubwa unaendeshwa na watu wa nje, itakuwa tujafanikiwa chochote. Kwa hiyo mimi nataka tuwasani ndugu zangu, ama tukiwa tuna move kwenye kudai mabadiliko ya kisheria tu, mabadiliko ya uongozi, mabadiliko ya vivi, hizi kero za muungano, we move pia na watu wetu, tuwawezeshwe kielimu, wawe push na attitude na mindset kwamba kuna vitu wanabidi waviongoze wao, kuna vitu wanabidi wavimiliki wao, kuna sekta ya biashara haitaletwa na serikali mlangoni kwako. It is a capitalist world, wao wanabidi waingie kwenye mzunguko wao. Kwenye financial inclusion haiendi kugonga kwa mtu, watu wanabidi wafanye an extra effort kuingia kwenye hii inclusion. To sum up na kumalizia kwamba there is a number of opportunities for Zanzibaris. Kuna ndoto bado ya Zanzibar kwenda mbele, kuna ndoto bado ya Zanzibar kuwa kivutio cha utalii, lakini sera yetu ya kodi inabidi ibadilike. Sheria ya kodi ya mapato, Income Tax Act, uongozi wa ZRB, how they work inabidi ibadilike.
A number of hotels makao makuu yao yako nje, wageni wanalipa nje wote. Wakija huku wanakuja na dola 30 50 ya kununua souvenirs tu, maana wanalipa full board kila kitu. Serikali inabidi iweze kuwa na forensic ya kutap haya mapato. Vitu vingi vinavyotumika kwenye hoteli za Zanzibar kwenye sekta ya utalii vinakuwa imported. Tunaweza kwamba tukiwa tunajenga bandari ya Mangapwani tukajenga EPZ, External Processing Zone, Export Processing Zone ambazo kama iko pale Mabibo, Benjamin Mkapa, zikajengwa upande wa Zanzibar, vitu vizalishwe pale, vitu vitengenezwe pale, watu wa Zanzibar vinunue pale pale. Ni aibu mpaka tunatumia mashuka mengi sana kwenye sekta ya hotelia, vyote tuna import which ambayo tungeweza kumobilize tukajenga viwanda vya pamba vikaja vikatengeneza pale, tukafanya a tax free zone, mataulo, vitu vingi vya kwenye idara ya utalii vikafanya pale, vitu vingi vya kwenye construction vikatengenezwa pale. Kuna limestone nyingi sana Zanzibar, tungeweza kutengeneza vifaa vingi sana vya ujenzi upande wa Zanzibar, upande wa glass kwa ajili ya urembo wa mahoteli, we can do that in Zanzibar. Kwenye sekta ya vyakula, kwenye sekta ya nyama, tutafute wawekezaji ambao watafanya breeding nzuri ya ng'ombe na mbuzi, kwamba tusiwe tuna import beef and poultry from Turkey kila wiki, na naona tuna import a lot of pork, a lot of everything from external places which can be done in Zanzibar. Tuwe na business mentality kwamba like kuna vitu tunataka vi retain hapa Zanzibar. We want to talk about the political autonomous, I want that, I believe that, lakini naamini kabisa kwamba tukienda na vitu vile kwamba tunatafuta autonomous ya kujiongoza wenyewe, tunatafuta uongo, tujitegemee wenyewe self autonomous, lakini pia kiuchumi kama tujaweza kujiendesha na kujisimamia wenyewe, it will be all in vain. Asanteni sana, assalamu alaikum.
Waalaikum salam kaka Ibrahim, asante, mawazo mazuri sana sana sana. Tena ni ya kujenga. Kurefreshi kama tunavyoona mada hapo ni maoni ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, maoni yake ambayo alitoa kwa Kikosi Kazi juu ya Muungano na nafasi ya Zanzibar. Kikosi Kazi nazungumzia cha Rais Samia. Kwa hiyo karibuni sana jamani, naona Kijimbi sasa una blink. Karibu Kijimbi Msitu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu. Mbarak, subiri kidogo, mute your mic.
Na,
Ngoja Kijimbi aongee, halafu baadaye utaendelea wewe. Karibu Kijimbi.
na mimi nikubaliane kwa kiasi fulani na mzungumzaji aliyepita na nimpongeze kwa maoni yake mazuri, isipokuwa nitofautiane naye na statement yake ya ufungaji aliyomalizia kwamba tunataka mabadiliko ya kisiasa kama self autonomous, lakini kama hatujaweza kujiendesha na kuwa madhubuti kiuchumi, basi hiyo ya kisiasa haina maana yote. Kama hakusema hivyo, lakini najaza mimi haina maana yoyote. Ni kweli kwa kiasi fulani, lakini tatizo hii self hiyo political nini hiyo kujiendesha, kuweza kujiendesha Wazanzibari ndio mada waliochambua mzungumzaji aliyotangulia kabla yake Mheshimiwa Juma kwamba Zanzibar imenyimwa zile nyenzo za kujiendesha, nyenzo au vyanzo vya mapato, imenyimwa vile vyanzo vya mapato na Tanganyika. Kwa hivyo hata wakitokea watu kwamba tunataka tujijenge, tuwe na nafasi zote Wazanzibar tujiendeshe, badala kuwa nafasi nyingi za utalii au sekta fulani zimechukuliwa na wageni. Hii ni sera maalum ya kuibana Zanzibar. Sasa ikiwa tunanyimwa vyanzo vya mapato, bidhaa tunanyimwa ile mgao wa Muungano. Ukitaka kupata chochote cha maana cha kufanya kwa ajili ya kuikwamua Zanzibar, lazima upate kibali kutoka Tanganyika kwa jina la Muungano. Ikiwa hicho kidogo kinachopatikana kinachokusanywa na Wazanzibari, kuna VAT pale au wanajitaji vinachukuliwa kupelekwa Tanganyika na pia vikenda haturejeshewi kwamba hii ndio sehemu yenu ya mapato ya Muungano. Sasa vipi tutaweza kujijenga kiuchumi? Na tumeshajadili sana humu katika clubhouse yetu hii na sehemu nyingine mbalimbali kwamba hizo nafasi alizozungumza Sheikh Ibrahim kwamba zimeshikwa na wageni ni mkakati maalum, kwa sababu Mzanzibari mzawa haswa ukenda hata kupewa kile kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, wewe kwa sheha, unaangaliwa kwamba ni nani wewe kwanza.
Kwa hivyo hupewi, wacha nafasi hizo za ajira au za uendeshaji. Pia ukienda watu ambao pengine wana mielekeo, mfano mzuri ambao ripoti yake tunaijadili hii ya kisiasa ya Mheshimiwa Othman Masoud, ukiwa ni msomi, una mawazo bora mazuri kabisa, lakini kama hupigi kofi, basi hutopewa ile nafasi ya kuweza kufika ya kuweka mipango bora, kwa sababu tu ni tishio kwa wanasiasa wengine, ni tishio kwa muungano. Kila kitu tunaangalia kwamba huyu atavunja muungano, siasa hiyo. Sasa hii siasa ndio iliyotufikisha hapa kwamba hatuwezi kujiendesha, hatuwezi kuleta nini, kwamba tunaajiri watu ambao hawana vipaji, hawana uwezo katika nafasi mbalimbali, kwa sababu tu huyu ni mwenzetu na huyu si mwenzetu, na hofu ya kuvunja muungano. Hii hofu ya kuvunja muungano ndio imeleta athari hata kwa Tanganyika kwenyewe inaleta athari kwa sababu wananyimwa fursa japo sio kama huku, lakini ukionekana kwamba sijui hawa watavunja muungano, kwa hivyo inabidi na wewe upige kofi kwa ajili ya kulinda maslahi yako. Mfano mzuri ni katiba ile, katiba mpya, mchakato uliopita ulifeli kwa sababu gani? Na ndio hivi leo Watanganyika kina Chadema na wengineo wanadai katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Kikubwa hakuna sababu yoyote kilichoikwamisha katiba ile isipokuwa ni serikali tatu. Ninachoona mimi ni hicho tu. Sasa Watanganyika wengi hawakuunga mkono suala lile au hawakuiona athari yake, lakini sasa hivi ndio wanakuja kusema kwamba wanataka serikali tatu. Sasa serikali hii, suala la muungano hili muungano ambalo tunajadili nafasi ya Zanzibar imeathiri pande zote mbili kwa njia moja au nyingine. Ya, kwa hivyo ninavyohisi kwamba suala la kisiasa, utashi wa kisiasa kama unavyoitwa, kama haupo ndio unatufikisha hapa tulipo, kwa ajili watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu ya kujuana au kwa sababu ni wenzetu, na kuwanyima watu au hata tukishawapa zile nafasi kuwaingua kwa sababu tu wanaonekana kwamba watavunja muungano. Kwa hivyo siasa hii ya muungano ndio imetufikisha hapa, kuweka watu wasio kuwa na vipaji. Licha ya mbali na hayo, fikra yako, fikra zako ni nzuri kabisa, nakubaliana nazo. Vipi tujijenge kuiendesha ile Zanzibar, isipokuwa tu na tofauti na wewe hapo kwamba siasa ndio iliyotufikisha hapo, kuweka watu ambao hawana vipaji, hawawezi kujiendesha, hawana chochote. Na ni mkakati maalum ili kwamba tuweze kuomba pembejeo kutoka bara, kitu ambacho ni haki yetu tupewe. Sawa. Sasa suala la muungano, mbali na hizo tungesema wengine, kwa sababu ni katika klabu moja hii katika episode moja hii Sheikh Mohamed Ghassani alisema panapohusika muungano wa Zanzibari wote ni maprofesa. Kwa hivyo hata kama hatukuisikiliza au hatukuisoma ile ripoti ya Mheshimiwa Masoud, basi tungeweza kutoa chochote maoni yetu, na kwa sababu ni kadhia kongwe inayowaumiza Wazanzibari wengi. Sasa mbali na hiyo kero za muungano, matakwa ya kisiasa, pia tuunganishe tuliozungumza wiki iliyopita na wiki mbili kadhaa huko nyuma tulipozungumza suala la ufisadi Zanzibar kama lipo na kama Zanzibar ina taasisi imara na ubaguzi katika baraza la vijana, mada tuliyojadili wiki iliyopita. Katika mada hizi mbili kuna kipengele cha ubinafsi viwili, ufisadi na ubinafsi vilijadiliwa sana, ambavyo navyo vimechangia katika sehemu kubwa sana kuifikisha Zanzibar hapa ilipo kiuchumi na kisiasa. Ama mtu anaona hakubaliani na yale mambo yanatokea kwenye muungano, lakini anataka tu kwamba anayeonekana ni mbunge atapata ubunge na magari na marupurupu yake, kwa hivyo itabidi aridhie tu na yale ubinafsi huo. Sasa ni wachache ambao wameweza kutolea katika historia ya Zanzibar kupigania maslahi ya Zanzibar kwamba wanaweka kando ule ubinafsi, yale madaraka achana mbali, akiwemo huyu tunayemjadili Mheshimiwa Othman Masoud, Allah arham marehemu Maalim Seif, akina Babu Juma Duni, akina Alhaji Pandu na wengine wengi ambao waliamua kuachana na ule ulwa maslahi binafsi ya tunazungumza, waliachana na yale maslahi binafsi kwa ajili ya kuangalia maslahi ya Zanzibar, na tumeona yaliyowakuta. Sasa ufisadi na masuala na ubinafsi wa Zanzibar tumevijadili sana na ndivyo vilivyotufikisha Hapa tulipo. Kipengele chengine ambacho kilijitokeza juzi wiki iliyopita, mjadala wa wiki iliyopita ni woga. Huu woga tumezungumza, ule woga hauko tu kwenye ile ngazi ndogo ndogo. Woga una maana pana, ikiwemo ile woga mtu kupoteza madaraka na ulwa wake, pengine uoga hata wa kupoteza maisha yake watu. Kwa hivyo hii unatufanya kwamba tukae kimya au watu wakae kimya, waridhie tu, tuende siku zao za nini, na tusiende mbali katika masuala ya woga. Tanzania nzima, sio Zanzibar, Zanzibar tu tunaijua kadhia ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tunaijua hivi karibuni, miezi miwili na karibuni mitatu tena iliyopita ya mzee Baraka Shamte, kwa sababu tukaelezea maoni yake. Sasa uoga pia na unachangia kwamba hata wale watu wenye maoni na wao waogopea usalama wao, kwa hivyo kuogopea moja madaraka na hata usalama wao wa maisha. Kwa hivyo inabidi waridhie watu katika haya yanayotendeka. Kwa upande mwingine vile vile kuna kundi jingine litufikisha hapa tulipo ni wale ile kundi ambalo na naheshimu maoni yao, sikubaliana nayo nakubaliana naheshimu kwamba wao wanaamini muungano kama zile propaganda tunazopigwa kwamba ni watu wamoja tu majina na nini, asili yetu ni wapi, ni wako watu waamini hivi kikweli kweli, na kwa hivyo wanaona kwamba hata ikiwa ile Zanzibar tukileta ile serikali moja ni sawa kwa wao, wako kwenye mitazamo hao. Kwa hivyo hawa hawawezi kufumbua mdomo wao kuweza kutetea maslahi ya Zanzibar, kwa sababu wanaona kwamba hakuna haja ya Zanzibar kuwa na mamlaka yake yenyewe. Kwa hivyo hawa pia wanachangia na, lakini hawa angalau wao wanawaheshimu kwamba ni mtazamo wao, sio kwa sababu ya oga, wanaamini hivyo. Kwa hivyo yamezungumzwa huenda kitabu cha Makamo, nimeangalia angalia tu kidogo kidogo yaliyochotwa kwenye mitandao, sijakisoma, lakini nimeona ripoti moja amegusia suala la elimu. Sasa kama alivyosema Sheikh Ibrahim katika nafasi ambayo katika vipengele ambavyo nakubaliana naye ni watu wenye ujuzi, watu wenye taaluma. Elimu ni ufunguo wa maisha na una mwongo, lakini ikiwa suala la elimu, hata ile elimu ya juu tumebanwa huku, tutawezaje kuzalisha watu wenye vipaji na waweza kujenga Zanzibar? Kwa sababu kitu chochote kile, hata viwango, kumekuwa na ulalamikaji Tanzania, watu makundi mawili kwamba wananyimwa fursa Tanzania kwa ujumla, Waislamu wamekuwa wakilalamika miaka mingi na Wazanzibari kwamba ufaulu wao ni mdogo, ingawaje kuna na sekta nyingine au sababu nyingine zinazochangia kufanya vibaya katika mitihani. Kwa hivyo hata ikiwa Zanzibar haiwezi kupanga mitaala yake yenyewe, haiwezi kuwa na baraza lake la juu la elimu ikapanga ipange vya faulu. Kwa mfano ilipokuja kwamba masuala sijui masomo kama ya dini na Kiarabu yale yasiwemo katika masomo ambayo yanachangia katika ufaulu wa mtu kuendelea na elimu ya juu, wakati Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine ya Kifaransa, lakini lugha ya Kiingereza ikubalike, lugha ya Kiswahili ikubalike, Kifaransa, Kispanish wanaosoma lugha nyingine, lakini lugha ya Kiarabu isikubalike katika nini. Kwa hivyo upande wa elimu ameugusia mheshimiwa, kwa hivyo nao unatukwamisha kwamba ikiwa ukiondoa pale pengine mtu aliyepata B ya Kiarabu ingekuwa inakubalika na kwenda kama ni katika viwango vinavyotambulika katika ufaulu kwenda mbele, tayari yule angeingia pengine chuo kikuu akajiunga katika kitivo cha siasa, ile sayansi ya siasa au chochote kile, na akaja akasaidia maendeleo ya nchi yake Zanzibar, lakini umeshamnyima fursa kwa kisingizio ambacho hakina msingi wowote. Haya. Kwa hivyo ukitufungia milango ya elimu, kama hatuna nafasi, hatuwezi kujiendeleza, hatuwezi kujiamulia, kujipangia mitaala yetu wenyewe kwa mujibu wa mazingira ya Zanzibar. Mitaala inapangwa ya elimu ya juu kutoka kwa mujibu wa mazingira ya Tanzania au ya Tanganyika. Sasa inabidi sisi tuitekeleze bila kuangalia wakati mwingine tuna uwezo nayo au inakwenda sambamba na mazingira yetu na uchumi wetu. Inabidi tuwafundishe watoto wetu, hata hatuko tayari. Mitaala ikibadilika, inabidi na sisi tuende nayo tu hivyo hivyo. Kwa hivyo matokeo yake ni nini? Watu wanakwenda kufeli, au tutawafanya watu wawe wanapasi tu kuhifadhi tu, kukariri wanasema, ili wapasi mitihani, lakini hatujawaandaa kuja kuwa viongozi bora wa Zanzibar au kuwa hata raia bora wa kuweza kujitegemea katika Maisha yao, kufungua miradi kama unavyo alivyosema Sheikh Ibrahimu kwa wabunifu, kwa sababu elimu mitaala tulioletewa tumesukumizwa kwa nguvu na haiendi sambamba wakati mwingine na mazingira yetu. Kwa hivyo inabidi tufuate tu ili watoto angalau wapate zile pass, pengine waende chuo kikuu. Sasa chuo kikuu akienda kule, pengine amesoma masomo kwa ambayo hata hana uwezo nayo vizuri, kwa hivyo itakuwa ni nafasi ni ufanisi huo ni mbaya katika sekta hiyo ya kielimu ambayo ni katika nyenzo za kuibana Zanzibar na kulazimisha. Miaka yetu elimu ilikuwa ni bure tuliposoma sisi, na katika baadhi, ukifika baadhi ya vyuo hata ulikuwa unapata posho kwa kila mwezi. Kwa mfano walikuwa wasomea Nkrumah, sijui taasisi na sijui na vyuo gani vingine ya chuo cha Kiislamu Mazizini, waliokuwa wakisomea walimu pia na walikuwa wanapata posho. Sasa hivi watu wanalipia, na serikali ilikuwa ikiwadhamini wanafunzi wanaohitimu kwenda vyuo vikuu, walikuwa hawalipi kwa sababu serikali ya Zanzibar ilikuwa inawasaidia. Sasa hivi tumeletewa bodi ya mikopo kwanza, kutokana na hizo sindikizo kutoka Tanganyika kwamba ya masuala yale ya sijui ya bure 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 hakuna, inabidi na sisi tuje tuweke mfumo wa malipo kwa elimu. Sasa hiyo pia nayo imechangia kwamba mikopo sasa inabidi wale waliofaulu wanataka kwenda kusoma vyuo kikuu lazima wapate mikopo serikalini, na mikopo yenyewe tunavyosikia kwamba hata hiyo kuipata inatolewa kwa upendeleo. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa mwenye kipaji lakini asipate. Kwa hivyo ingelikuwa angalau serikali ina mfumo wa kuwawezesha wale wanafunzi wetu kwenda vyuo vikuu au katika elimu ya juu kama ilivyokuwa zamani, tungeweza kuzalisha angalau wataalamu kama Mheshimiwa Othman kwa kiasi fulani aliufaidi mfumo huo wa zamani. Naona kuna chuo kikuu tunapata watu wasomi wazuri kama hawa, lakini ikiwa kutokana na shinikizo za upande wa pili wa muungano imebidi tubadilishe sera ya elimu na sisi tuwalazimisha wanafunzi wetu kulipia, na watu wanashindwa. Kwa hivyo hatuwezi kuzalisha. Tunashukuru zama hizo, pamoja na kasoro zilizokuwa za muungano tangu zamani, nikiwemo mimi sijalipa hata senti 2, bali nilikuwa nikipokea hizo posho. Sasa lakini sasa hivi kila hali inavyokwenda, yani sijui tunaelekea wapi. Kwa hivyo kwa kumalizia au muhtasari wangu, nakubali na tofautiana na Sheikh Ibrahimu kwamba kuhusiana na kwamba kudai mamlaka kamili ya kisiasa bila kujiwekea nyenzo madhubuti ya wataalamu hakutusaidia hata tukipata mamlaka hiyo. Nakubaliana naye kwamba hivyo, lakini tofauti yangu nakuja kwamba huko muungano wenyewe ndio uliopelekea hiyo kwamba tusiwe na watu watendaji bora kwa kutuwekea watu ambao ni wapiga kofi, na ukionekana wewe ni mtu gani upewe nafasi, si ya kujiendeleza kielimu, si katika ajira, na ukifanikiwa ukaufyata kidogo ukafanya ujanja ujanja mpaka ukafika hatamu za uongozi zitavutwa kutoka Dodoma, atakukuta kama ya Mheshimiwa Masoud. Kwa hivyo matokeo yake wale watu wenye vipaji hatuwapati, na elimu ambayo itawaandaa hawa watu wetu bora, pia tunapangiwa mitaala kutoka Tanganyika na tunaigiza tu huku, pengine haendi sambamba, kwa hivyo inatubana. Na elimu hiyo hiyo hatimaye, kama nilivyosema kwamba nayo hata ile kulazimishwa badala ya serikali kwamba zamani ilikuwa ikitusaidia tunasoma bure mpaka vyuo vikuu, sasa hivi haiko tena ile. Kwa hivyo hatuwezi kuzalisha watu wenye vipaji, na wengine mikopo inatolewa kwa upendeleo. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Nsitu Kijimbi, asante sana. Naam, Barak, karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Asante sana kwa kunipa nafasi na nisikia vizuri.
Ndiyo, nasikilikana.
Haya. Mimi kwanza nimpongeze sana Makamu wa Rais kwa namna alivyowasilisha pepa yake. Kwa kweli imejaa uzalendo, imejaa uungwana na imejaa upambanaji kusema ukweli. Tonation yake aliyotumia katika kupresent pepa yake inanifanya nimkumbuke marehemu Maalim Seif, Mungu amrahamu, kwa sababu kapita mle mle ambamo sisi kama Wazanzibari tunaona ndo mwongozo wetu. Kwa hiyo namshukuru sana na namtakia afya na maisha marefu makamu wetu wa rais.
Lakini tukija kwenye pepa yake, ingawaje sikuisoma sana, ila naona mantiki ni kwamba kauzungumza uhuru wa Mzanzibari, uhuru wa jamii, uhuru wa nchi, yale mambo ambayo yanaifanya nchi kuwa na uhai ndio mambo ambayo yamekamatwa katika muungano huu kupitia katiba hiyo ambayo ipo sasa. Anachotaka makamu wa rais, Zanzibar ifurukute, Zanzibar ijiendeshe, na haiwezi kujiendesha kama haina mambo yale. Hapa ulizungumza habari ya uchumi kwa maana ya fedha na sarafu, currency na fund, vitu viwili tofauti umesema. Tuje tu kwenye kupanda na kushuka kwa thamani ya pesa ya Tanzania. Wanasema wataalamu ni vigumu Zanzibar kuendelea kwa tatizo hili la pesa tu kwanza, kuwa sarafu tunayotumia sisi na wanayotumia Tanganyika ni moja. Kwa hiyo hatuwezi kucontrol sarafu yetu, control ya sarafu iko Tanganyika. Wewe mwenyewe shahidi, utakumbuka wakati wa Richmond hapa, uchumi wa Tanganyika ni mkubwa, lakini ufisadi uliokuwa ukiibuliwa na ukiendelea, kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba direct unakwenda kuiangusha sarafu. Sasa ufisadi unafanyika Tanganyika, sarafu inayoanguka ni ya Tanzania ikiwemo na Zanzibar. Ndo maana tunasema kwamba mambo ya sarafu haya kila mtu awe na yake kwa athari kama hizi. Sijui tunaelewana jamani. Lakini twende katika masuala haya ya fedha. Fedha maana yake ni miamala. Unapozungumza fedha unazungumza uwanja mpana wa mapato. Ilipendekezwa kwamba kuwe kuna mfuko mmoja wa fedha za Muungano, kinachoingia kinaingia kwenye kapu la Muungano, kinachotumika kwa mambo ya Muungano kitoke kwenye kapu la Muungano. Mwisho wa mwaka kama kuna surplus, kuna ziada, basi igawiwe kwa mujibu wa nchi mbili zilivyochangia, na gharama ndo vile vile. Sisi tukienda katika suala la watu bado tuko kidogo, wenzetu wanakwenda 60 milioni. Haiwezekani gharama ya kuendesha mambo ya muungano iwe sawasawa Zanzibar na Tanganyika, hiyo haiwezekani. Lazima tuende kwa mujibu wa population iliyokuwepo. Sasa hatujui tunatumia kiasi gani, hatujui tunachangia kiasi gani, kwa sababu ya kutokuwepo ule mfuko mmoja unaohusu muungano na ukawepo wa Tanganyika mbali na ukawepo wa Zanzibar mbali. Haya ndio tunayataka katika nini hii inayoitwa katiba mpya. Huyu kijana aliozungumza shekhe hapa kwamba kuna mambo ambayo sisi ya kuyapigania, kuachilia mbali ukombozi wa kisiasa. Ni kweli, lakini mbali sana huko. Huwezi kusimamisha uchumi kama huko huru katika zile njia za uzalishaji zimebanwa. Tazama leo Zanzibar namna inavyoingia watu, nchi ndogo kama hii, moja kwa moja inaathiri kucontrol population ya watu. Unapangaje maendeleo ya Zanzibar sasa hivi, eh? Unapangaje katika namna ya kuingia kama hivi? Lakini hata huo unaosema upatikanaji wa kazi kwa hao wazawa kunakuwa kikwazo, kwa sababu wenzetu wanaingia kwa wingi na wao ni wengi, na wakishafika katika industry moja wakiikamata wanabebana. Huo ndo ukweli. Mimi nimefanya kazi katika industry hizi miaka 25 sasa hivi, kumejaa ubaguzi, lakini haya yote yanatokana na katiba mbovu. Nchi milango yake iko wazi. Sasa ndo hapa tunaposema kwamba lazima tuupate ukombozi kwanza wa kisiasa ambao utatumilikisha nchi hii. Sasa hapo ndo tutaweza kuja kwenda mbele. Nimegusia masuala ya sarafu. Leo tuangalie katika masuala haya yanayosema utalii, kwamba Zanzibar haipati pesa nyingi kiutalii. Inawezekana, lakini sio tu kwa sababu ya service mbovu au kwa sababu kwamba wageni hawaingii. Hapana, miongoni mwao katika hizi kodi za utalii au investment zote zilizopo kuna pay, muulize na kwenda wapi inapolipwa, pay as you earn kwenye mshahara wako. SDL Inakwenda wapi eh? Faida inayotokana na profit inakwenda wapi? Zote hizi zinakwenda TRA. Zikienda TRA manake ndo zimekwenda Tanganyika. Baya zaidi zinakwenda katika mfuko ambao ni ule ule wa serikali ya Muungano. Ukichangia na serikali ya Muungano unachangia kwenye kapu la Tanganyika. Hapa ndo ambapo sisi tunawapigia kelele. Sasa mie niseme tu kwamba mawazo aliyotoa Makamu wa Rais ni mawazo muhimu sana kwa mustakbali wa taifa hili. Sisi kama Wazanzibari lazima tutumie juhudi binafsi za kuyasapoti mawazo yale, na ile ndio ajenda yetu tangu asubuhi, hapana kilichobadilika pale. Kwa hivyo mimi nasema katiba hii iliyopo ni kitanzi kwa maendeleo ya nchi yetu, na tufahamu wazi kwamba ukiona hii migogoro ambayo inaelezwa katika masuala ya visiwa kama Fungu Mbaraka, unaona wazi kwamba hakuna nia njema kwenye muungano. Juzi anazungumzia Mheshimiwa Othman suala la bandari ya Mpiga Duri alivyolipigania yeye na Mheshimiwa Omar Yusuf akiwa waziri wa fedha wa Zanzibar na yeye akiwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Wanafika pahala quotation zote zishatimia, sponsors sasa wako tayari kuwatupa zile pesa dola milioni 200 kufanyia mradi ule wa Mpiga Duri, anaambiwa mpaka isaini serikali ya Tanganyika. Haya ndo mambo ambayo sisi Wazanzibari tunaona kwamba ipo haja ya kuwa na katiba ambayo itakwenda kufungua minyororo hii. Haya mambo ya tabia sijui za Uzanzibari katika kazi, sijui uwajibikaji, haya yote yanakaa sawa kwa katiba mpya kabisa kabisa. Bila ya katiba mpya haya hayana nafasi, kwa sababu mimi pamoja na udogo wangu kiumri, lakini si chini ya miaka 30 sasa hivi tangu tuanze utalii kwa mara ya pili mpaka leo Mzanzibari anaambiwa hajasoma. Hiyo serikali iliyokuwepo inafanya kazi gani ya kumuandaa Mzanzibari akamate nafasi kwao? Atasoma lini Mzanzibari huu utalii? Atausoma lini? Kwa hivyo kama miaka 30 Mzanzibari hajasoma na hajaweza kukamata nafasi, basi nasema kwamba hakuna siku kwenye utawala huu Mzanzibari atakamata nafasi ndani ya nchi yao, kwa sababu inaonekana wazi kwamba hakuna nia njema katika hili. Kwa hivyo katiba mpya na yale ambayo ameyapendekeza Mheshimiwa Othman ndio muarobaini wa haya. Asitokee mtu akakudanganyeni kwamba Wazanzibari sijui si watendaji sijui si nini, kwanza mshughulikie ya ndani sijui haya. Hakuna tatizo tulonalo, kwanza ni ndani ya Muungano, na hoja wao hawana. Huwezi kiongozi ukasimama ukasema kwamba katiba hii ikipita unakwenda kuwapa Wazanzibari nchi yao, watajenga serikali ya Kiislamu kule. Ina maana hata uhuru wa kuabudu kwa Mzanzibari hautakiwi. Tunakwenda wapi? Mimi nasema tumefika pahala tuseme enough is enough, na Tanganyika nao wenye mamlaka lazima waone kwamba sasa hivi wenzetu wa Kiafrika si vizuri kuwaweka katika utawala huu wa utumwa kwa muda wote. Lazima tuwachie nao wapumue, watengeneze maisha yao. Kwa hivyo nimalizie kwa kusema kwamba sisi kama Wazanzibari hatutakiwi kutoka nje ya mada. Kutoka nje ya mada ni kosa kwetu na itatugharimu sisi na vizazi vyetu. Sisi mada yetu ni ile ile ambayo kushindikana kwa mamlaka kamili, basi kuwe na katiba inayotupa nguvu sawa sisi Wazanzibari, kwa maana Zanzibar na Tanganyika, nguvu sawa, halafu pawe na kitu ambacho kinatuunganisha. Lakini tukisimama kama nation, kama taifa, sisi sote tunatakiwa tuwe na nguvu sawa, na hakuna njia nyingine isipokuwa ni katiba mpya.
Asante sana, kutokana na muda naona niwape nafasi na wenzangu wachangie. Asante sana.
Asante kaka Mubarak. Naona umetupa darasa la uhakika. Asante kwa busara zako na elimu uliotupa. Kaka Haji, naona unaingia na kutoka, karibu sasa, naona umerudi.
Asante nashukuru. Sasa nilikuwa nasema kwamba aggressiveness aliyoizungumza ya Bwana Ibrahim kuhusiana na ameondoka hapa Wazanzibari kwamba labda wana weakness ya kuajiriwa katika maeneo ya kazi, na hili mimi nililiangalia katika upeo mpana kidogo. Unajua hii concept iliyojengeka itaiathiri sana Zanzibar na kwa vijana wengi wa leo na watakaozaliwa iwapo haitobadilishwa. Na pia nadhani ukiangalia kwa undani pia ni hii concept hiyo hiyo ya incompetent ya Wazanzibari iliyotengenezwa na inasemwa tu kwa sababu hawajawekwa kwenye majaribio kwamba hawana uwezo wa kufanya kazi, na hata ukiangalia Rais Samia anapambana na mazingira hayo hayo, ukisikiliza baadhi ya hoja za wasemaji katika magrupu mengine. Sasa hili ni tatizo ambalo ukilitizama kwa kijuujuu hivi utaona kama ni la maskhara, lakini ndani yake lina athari kubwa sana kwa kizazi cha Zanzibar. Mentality hii inayotengenezwa au iliyotengenezwa inapelekea kuaminishwa kwa hata hawa investors wanaokuja Zanzibar kufanya hii miradi waamini hivyo, na kwa sababu Sheikh Ibrahim yeye alikuwa ni mtu wa utalii sana na alizungumza sana kwenye hii sekta ya utalii ambayo tuseme ndio imeshika uchumi, utaona ni uhalisia wa kwamba inavyotengenezwa iaminike hivyo. Mahoteli mengi takriban ya hayakuwaajiri Wazanzibari, na naamini kipengele ni hicho hicho kwamba hawa ni watu ambao hawafai. Kwa hivyo automatically ukionekana tu application ya kazi unabaki, unakosa kazi. Sasa Zanzibar ilifanya juhudi ya kujenga hicho chuo cha utalii kwa lengo la kuwapatia elimu vijana wa Kizanzibari primarily ya kuweza kukamata hizi nafasi. Chuo cha Mbweni na vyuo vingine vya vocational hivyo vilivyotengenezwa ilikuwa ni kwa malengo ya kutengeneza mustakabali huo, lakini kukakosekana sera maalum ya kuwaweka hawa Wazanzibari upfront kwa kuwatetea hizi ajira, na ndio maana unakuta sasa makundi mengi ya vijana wa Kizanzibari wanakuwa ni wahanga kwamba wao wanabakishwa kuwa ni aidha ni wavuta unga au na kufanya kazi nyingine za mitaani, na hizi nyingine ambazo kwamba pengine zina tija za kuingiza kipato zaidi na kutunza pengine hata zile mila na silka hasa hii ya utalii zimekabidhiwa kwa watu wengine ambao pengine hawana hata mnasaba na kuifahamu Zanzibar kimila na desturi na kupelekea destruction kubwa sana. Sasa hili ni tatizo la kutizama kwa makini sana, na mimi niliposikia huu utalii unaanza kusukuma sukuma Pemba niliogopa, kwa sababu pia Wazanzibari wametengezewa hiyo concept ya kwamba hawa ni watalii watakuja hapa ni watapita kiushi humu wakitembea hawana nguo. Kwa wanaamini pengine vijana wengi wa Kipemba watakimbia kufanya kazi kwenye mahoteli na nafasi hizo zitachukuliwa sana na watu wengine. Ni hofu kubwa sana kwangu mimi kuona wimbi hili sasa linakwenda kuvamia Pemba. Sasa tuna kila haja ya kutizama hili suala la serikali na amezungumzia hapa mambo ya uchumi bluu na hizo ugawaji wa boti ndogo ndogo. Mimi nilifikiria wakati ule na wanazungumza mjadala huu hapa kwenye ukumbi huu kwamba serikali haivui. Kwa serikali kuweza kupita humo na kuwapatia wananchi hizi boti na zilikuwa zinakabidhiwa na rais, ikiwa kama ni mkakati wa kutekeleza sera hiyo, nadhani hapa tumeanza kukosea big. Katika nchi ambazo kama zina uvuvi zinakuwa zina deal na masuala haya kwa kupitia mashirika yanayofanya uvuvi, ambayo haya yanakuwa na maboti ya uhakika, wanakuwa na warehouse maalum na transportation systems za makontena yale yenye uwezo wa kusafirisha hao samaki kwa maeneo mengine, lakini kumpatia Mkojani au Mtumbatu boti yenye fish finder hakutokuwa na sera maalum ya kuweza kusukuma uchumi katika kipengele hicho cha uchumi wa bluu. Na kwa masikitiko makubwa sana sijaona mimi mashirika makubwa ya uchumi ya uvuvi yani yakiwa yanakwenda katika mfumo huo. Umeme ni jambo la msingi na hili tunalozungumza kila mara. Umeme tegemezi katika mipango ya miradi mikubwa kama hii ya uvuvi, nadhani itakuwa ni mtihani kidogo kwa kutegemea umeme ambao pengine wakati mwingine huwa unakatika, hauna uhakika, halikadhalika na mambo mengine ya mawasiliano. Kwa hivyo ni nia njema, lakini na wasiwasi na mafanikio yake kuchukua muda mrefu sana au hata pengine kutokuonekana kwa kipindi kirefu sana na hatimaye kutaathiri kwa kiasi kikubwa sana uchumi. Lakini mbali ya hayo pia Nadhani tuna haja ya kujikita kwenye hizi mega project wazozungumzia watu hapo mabandari, lakini hata hayo mabandari yanayozungumzwa kama alivyozungumza Sheikh Juma hapa kwa ufasaha kabisa, maelezo yake mazuri sana, lakini bila ya kuweka muamala mzuri wa hizi sera zinazohusu muungano moja kwa moja, masuala ya TRA na masuala ya taxations na balaa nyingine hizo, bahari kuu na mambo mengine, nadhani bado Zanzibar itabakia kuteseka katika hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana nataka kufanya. Tunachokizungumzia hapa sisi zaidi ni kama kwamba kuna mchinja kuku mkiani, lakini zile core principle za kuleta mabadiliko ya kweli zinahitaji maamuzi ya hali ya juu mno kwa ajili ya kuweza kufikia hayo malengo yanayosemwa ya kukuza uchumi. Sasa hicho kitabu cha mzee cha makamu wa rais mimi sijabahatika kukisoma, lakini kama ikiwa kuna maelezo hayo aliyatoa kwenye YouTube clip nitajaribu kuyafuatilia niyasikie. Naamini mimi hajakosea kwa sababu ni mtaalamu wa sheria na anaona na upeo mkubwa sana wa kuona wapi pataathiri, lakini nadhani haya mambo yamekuwa yakizungumzwa miaka mingi sana, na wasiwasi mimi kwamba hayapatiwi suluhisho la haraka sana iwapo yanajulikana kama ni matatizo, ili kuweza kuleta huo mustakabali mwema wa kuboresha uchumi na maisha ya mtu. Maisha ni magumu Zanzibar na watu wanateseka sana, na kwa sababu ya hii kuyangalia mambo kwa juu juu, tukijengewa pengine labda flyover Mwanakwerekwe tunakuwa tunaona tumesha solve problem, lakini matatizo makubwa bado yanaendelea kutukamata vibaya sana. Watu wanateseka day by day, hawamiliki chakula. Nadhani ukizungumza na sisi ambao tuna deal na watu katika hizi raw areas za umaskini wa watu wa mitaani, unapata picture kamili. Sheikh Ibrahim hapa alituelezea maelezo mazuri kwa ufahamu wake, lakini nadhani nimaliza kusema kwamba utalii huu ulipoanza miaka ya nyuma huko ulimilikiwa sana na Wazanzibari na mifano halisi ya hoteli ambazo kwamba zilikuwa zikishikiliwa sana na Wazanzibari zipo hizo Tembo Hotel na Palace na hata hizo Africa House miaka hiyo iliyopita, ingawa zilikuwa chini ya serikali, Bwawani Hotel zilikuwa na kwenda corruption iliziua, lakini hizi ambazo kama ni za binafsi zikishikiliwa na Wazanzibari kwenye management yake na ufanisi wa ndani zimefanya vizuri, lakini tulipokuja na mambo ya kuajiri hawa outside workers na tukawaweka katika vipengele vya kuajiri wafanyakazi, tulikuja kujikuta tunaleta watu wanaajiriwa kwa mshahara wa shilingi 5,000 mpaka 10,000 kwa mwezi, alimradi anaishi Zanzibar na kupata mlo wa bure. Mahoteli kama yale ya Breezes, Blue Bay, Mapenzi, Mapenzi Beach, huku kote huku kulijengwa mabanda maalum ya kuleta cheap labors ambao kwa namna moja walitengeneza mazingira mengine pia ya hawa ya kuwa na hawa ma PO officers hawa si wanaitwa, ukikuta Venta Club na maeneo mengine na hata yale makazi ya ulinzi ya milangoni mule yakaonekana kwamba Wazanzibari hawawezi kulinda kwa sababu wameregea, wakaletwa Wamasai kwa idadi kubwa sana kulinda kwenye milango ile. Kwa hivyo tukajikuta Kiwengwa nzima sasa imekosa watu wa Kizanzibari locals wa kuweza kufanya kazi hizi, na idea ni hii hii, concept ni hii hii kwamba Wazanzibari ni waregevu, Wazanzibari hawawezi kazi, Wazanzibari wana so many excuses. Na mimi nahofia hapa kwamba kadri tunapoishi na concept hii, hata tukajenga maorofa mpaka mbinguni Zanzibar, bila ya kuhakikisha kwamba uchumi unamilikiwa na wazawa au hata kama haumilikiwi na wazawa, lakini kuwe na fungu ambalo linawanufaisha zaidi wazawa kwa kuwaboreshea maisha yao. Watakapoachwa kuwa maskini, basi Zanzibar itabakia kuwa ni playground tu na watu wataendelea kuteseka na tutaendelea kupiga stori hapa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini haya mambo ni ya kufanya kazi na kurekebishwa. Concept ya incompetent ya Mzanzibari kwamba si aggressive katika mazingira ya kazi yatazidi kutuumiza, na hizi project zitakuwa hazina maana yoyote tukiwa na concept ya kwamba hawa watu hawafai, watengenezwe wafae. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullah. Shukran sana Bwana Haji. Sheikh Mohamed, naona umekuwa kimya kwa muda mrefu. Dada Salma.
Haya, mimi naona Bwana Ussi alisema kidogo kwamba anatoka kidogo dharura, alafu atarudi. Kwa hivyo wakati tunasubiri wengine ambao watakuja kuchangia, maanake mimi nilikuwa na mchokozaji mada tu. Labda niseme mawili matatu. Au na kule nyuma nilipokuwa nachangia nilikuwa nimetaja baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Othman Masoud katika maoni yake kwa Kikosi Kazi, na ndiyo mada kubwa ya leo kujadili yale ambayo ameyazungumza mule na sikugusa kipengele chingine cha pili, kwa sababu tumesema kwamba tunaangalia muungano na ni muungano nafasi ya Zanzibar. Mpaka pale nikawa nimezungumza kuhusu nimesema aliyoyasema kuhusu nafasi ya Zanzibar na sio swala la pili ambalo lilikuwa kalipa kifungu B Kama suala la muungano. Na kidogo tu nitasoma baadhi ya machache ambayo ameyasema katika suala la muungano. Alisema kwamba amejenga hoja kwamba muungano kama nilivyosema pale mwanzoni, kwa vyovyote ndio moja kati ya mambo ambayo yataamua huo mchakato wenyewe wa katiba mpya ama uende vyema au uharibike, kwa sababu tunajua kwamba hata katika bunge la katiba la mwaka 2014 nadhani kama sikosei, tarehe 14 ndio kilicholivunja bunge lenyewe, kilichofanya mchakato wa bunge kushindwa kumaliza kuandika katiba mpya ni kwa sababu ya swala la muungano. Kwa hivyo ni swala ambalo ni amesema kwamba litaamua tena mara hii pia kwamba je, tuende mbele au tubakie tulipo au mambo yaharibike. Na yeye amejenga hoja kwamba tatizo ni kwamba linajadiliwa swala hili kwa hoja zaidi za kisiasa na kuingiza hofu na au ushindani ambao hauna maana. Na yeye ametaka kwamba sasa wakati tunajadili muungano au watu wanajadili muungano wajielekeze katika hoja muhimu na za msingi za mfumo sahihi wa muungano badala ya mfumo wa serikali na hoja za kisiasa. Hasa hapa kidogo nataka nifafanue kitu, kwa sababu nadhani pana jambo la kulieleza hapa. Yeye anasema kwamba tuende katika hoja muhimu na za misingi ya mfumo sahihi wa muungano badala ya mfumo wa serikali na hoja za kisiasa. Manake ni kama vile kusema kwamba kama unataka kuzungumzia muungano huu hivi sasa, usende tu katika serikali ngapi tuwe nazo au tuwe na serikali za aina gani na kadha wa kadha. Twende katika hiyo hoja yenyewe kwanza ya kuwa na huo muungano na ukishajenga hoja ya kuwa na huo muungano wenyewe sasa ndio hasa utaamua sasa mfumo upi wa muungano ni sahihi. Tatizo letu sisi tuliamua mfumo wa muungano, halafu tukafanya mfumo wa muungano tena ni kitu ambacho hakijadiliki tena, au tuseme wao walioamua, sisi hatukubaliani nao. Hawa waliotuamulia muungano wanaoita muungano waliamua kwanza muundo wa muungano kabla ya kuangalia hoja za muungano zenyewe, halafu baadaye muundo wa muungano ukaamua hoja za muungano. Yaani tuna muungano wa serikali mbili, kwa sasa hoja zote ambazo zitakuja kuhusu muungano zielemee kuhusu serikali mbili au kuelekea mbili kuelekea moja. Hivyo ndivyo walitanguliza kitu hicho hapo. Yeye anasema hapana, cha kufanya tuangalie kwanza hoja muhimu na za msingi za mfumo wa sahihi wa muungano. Ndio maana hapa nazungumzia vipengele kama ifuatavyo. Kwanza, hadhi ya washirika wa muungano. Anasema muungano huu umetokana na nchi mbili zilizokuwa dola kamili na huru. Kwa hiyo jambo la muhimu sana hilo wakati wa kuamua kuhusu muungano wenyewe, basi kuzingatia kwamba wanaunda muungano huu ni washirika wawili ambao waliwahi kuwa dola mbili kamili na huru ambazo zinajitegemea kwa kila jambo. Tukienda hilo, tutajua kwamba tunaweza sasa kwenda vipi na huo muundo sasa wa muungano ambao utakuja, kwa sababu bila ya kutambua na kuheshimu hilo kwamba Zanzibar na Tanganyika kwa pamoja, kila mmoja upande wake ni dola au ilikuwa dola, taifa, nchi huru kabisa ambayo ina kila kitu chake kinachofanya itwe nchi, itwe dola, itwe serikali, itwe mamlaka huru, basi hatuwezi kabisa kamwe kuwa na muungano ambao utakuwa unaweza kuwa na haki, inaweza kuwa kukubalika na watu wote, au angalau uko usiwe matatizo mengi ambayo unayo sasa. Halafu kazungumzia ya pili kuhusu washirika wa muungano na sauti zao katika kuamua sera za mambo ya muungano, kwa sababu ukishasema kwamba ukishakubali kimsingi kwamba ni kweli Tanganyika ni taifa, ni dola, ni nchi ambayo ina haki zake zote, na ni kweli kwamba Zanzibar ni taifa, ni dola, ni nchi ambayo ina haki zake zote. Ni wazi kwamba kuna washirika wa muungano ambao sasa sauti zao zina umuhimu katika kuamua sera za mambo ya muungano. Kwa ilivyo sasa, amesema kwamba sera za mambo ya muungano zinaamuliwa na Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kutokuwepo kanuni ya uwakilishi wa Zanzibar. Narudia hii, kutokana na kutokuwepo kwa kanuni ya uwakilishi wa Zanzibar katika baraza la mawaziri na mfano hayo uliotokea katika baraza la mawaziri la awamu ya pili ya serikali ya awamu ya tano ya kutokuwa na waziri hata mmoja kutoka Zanzibar. Tunajua kwamba alipounda serikali mara ya pili marehemu Magufuli baada ya uchaguzi unaoitwa uchaguzi wa 2020 hakumuingiza hata Mzanzibari mmoja kwenye baraza lake la mawaziri. Aliteua manaibu mawaziri ambao kawaida si wajumbe wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo hakuchagua hata Mzanzibari mmoja kuingia katika baraza lake la mawaziri la muungano.
Basi ilijenga picha wazi kwamba kuna tatizo kubwa sana kabisa, manake huwezi Wazanzibari wamechukua mamlaka yao, huwa wanapenda kutumia mfano yeye mwenyewe Othman Masoud kusema kama ni binadamu ni mwanamme, basi mwana Mzanzibari akauchukua ule ujana dume wake ule akaukabidhisha kwa mtu mwingine. Kwa hivyo akaukabidhisha manake kwa serikali ya muungano. Halafu leo kuhusu matumizi na utendaji kazi wa ujana dume wake huo humshirikishi, maanake ni kwamba pana tatizo kubwa sana hapa. Halafu amezungumzia pia kuhusu washirika wa muungano kuwa sauti sawa au ya haki katika uendeshaji wa muungano, kwamba hata pale ambapo wanakuwa wanashirikishwa, kwa mfano panapokuwa pana uchaguzi, kwa mfano Zanzibar wanashiriki katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano kumchagua rais, lakini kikatiba hailazimishi kwamba kura rais ambaye anagombea mtu ambaye anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano apate idadi gani ya kura za Zanzibar ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijalishi. Wazanzibari ya kawaida kura zao huwa hazipindukii 600,000, nadhani 500,000 na kitu hivi. Kwa hivyo hata Wazanzibari wote wakiamua kwamba hawampigii kura mgombea fulani wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi katika haiwi tatizo, maanake atashinda upande ya kura atakazopata upande wa pili wa muungano, kwa maana ya Tanzania bara, na atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya hata kuchaguliwa na Mzanzibari hata mmoja. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hakuna usawa hata pale ambapo panakuwa na kushirikishwa katika sauti katika uamuzi wa jambo fulani la muungano, kama hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo ni kitu cha muungano. Kwa hivyo hayo ni miongoni tu ambayo kayazungumzia, na nilikuwa nadhani kwamba nayo pia tuweke katika muktadha wa mazungumzo yetu ambayo tunayo hivi sasa hapa, wakati tukielekea mwisho mwisho kabisa. Asante, ni hayo hili nimekuwa nataka kukumbushia.
Asante sana Sheikh Mohamed. Sijui nani anaweza ambaye anataka kuchangia. Bwana Kijimbi, umeisikia nukta hiyo?
Ah, nilikwenda kuswali kidogo, kwa hivyo nimekuja kumpata kwa mwisho mwisho, lakini nimepata hiyo ya kura za urais. Nilisoma hiyo katika, nilisema nilipitia pitia juu juu maoni hiyo ripoti ya au maoni ya Mheshimiwa Othman. Moja kati ya nilivyoviangalia ni hivyo hiyo ya kura. Ni kweli kabisa, kwa sababu nilipozungumza mwanzo hapo na wazungumzaji wengi wamezungumza, tunatofautiana na wazungumzaji wanaosema kwamba hatuna vipaji au hatujawaandaa watu wetu katika hiyo mamlaka kamili. Tatizo ni huo utashi wa kisiasa, wote ndo kwenye mtego uko hapo, kwa sababu ikiwa mtu utaletewa rais ambaye kwamba hatusikilizwi hata yale maoni yetu kama hayo, inabidi hatuna ni sasa na kwamba hatuna usemi katika ile serikali ya Jamhuri ya Muungano na kuweza kusema maamuzi haya ni Wazanzibari bali ni Watanganyika. Kwa hivyo bado suala la katiba mpya na muundo wa serikali tatu ndio suluhisho. Bila hivyo tutakuwa tukirudi kila mara tukijadili suala ile ile. Ndio hapo tunaposema kwamba tunaletewa viongozi watawala wa Zanzibar tangu hao wa muungano wenyewe, sababu kura ya ni sasa na tone moja tu hawajamchagua, kwa maana kwamba yule rais anayewekwa kuwekwa kutawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechaguliwa na Watanganyika tu, na huyo huyo ndiye atakayetokea wale wa viongozi ndio watakaoteua baraza la mawaziri na watendaji wote wakuu wa serikali ya muungano ambao maamuzi yao yanakuja kuiathiri Zanzibar. Sasa bila kupata marekebisho ya katiba mpya yakatenganisha hizo mamlaka mbili, yani kutokana na serikali ya Tanzania, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar, itakuwa ni kizungumkuti tu, hatuendi popote. Wangebadilisha hiyo kwamba rais akibadili lazima kama ambavyo chama kinavyotafuta wadhamini ili kuweza kusajiliwa kwa na usajili wa kudumu, masharti nafikiri anasema kipate wadhamini kadhaa kutoka sehemu zote mbili za Muungano, na kuna baadhi ya miswada ya Bunge ya sheria inabidi ipate ridhaa za asilimia theluthi kadhaa ya bunge kutoka Zanzibar ili kuweza kuidhinishwa. Kwa hivyo na hili la rais nafikiri ni wazo zuri, ndio maana tukasema viongozi kama wale ambao wana uwezo wa kuwafungua macho Wazanzibari hawapewi nafasi, na hapo inakuja pale pale utashi wa kisiasa. Tatizo sio Wazanzibari kwamba hawana vipaji au hawana uwezo, bali inabidi wawe mapocho angalau kulinda maslahi yao, na wakisema ndio utakuja kwa benchi. Kwa hivyo wangeturekebisha tu kwamba ili rais ashinde inabidi angalau apate asilimia kadhaa Au theluthi moja au theluthi mbili, zozote zile kiwango fulani cha kura za Zanzibar specifically ndio atambulike ni rais wa. Vinginevyo nafikiri wape nafasi wengine wazungumze, tutazunguka hapo. Watu wakwetu wa kusema ni nkufundikiziana kumvini tu huko. Haya.
Asante bwana Kijimbi. Da Salma, tupe mchango wako, tunakwenda kufunga.
Kwa leo mie I have no comment kwenye hili, mtanisamehe, but naungana na yote ambayo yamependekezwa kwenye kitabu. Kwa kweli amefunua macho watu, na kwa hakika yale yale ambayo kwa muda mrefu amekuwa akiyazungumza na kuyapigania, au tuseme maoni ya wapiganiaji wengi yani including mie mwenyewe, naona ni mambo ambayo ya msingi sana. Nadhani ni wakati umefika kwa Zanzibar kuwa consider au sijui kuwa kuto, sijui niseme nini, lakini yani madai ambayo muda mrefu watu wamekuwa wanapigania zile haki za Zanzibar, vile vitu ambavyo vimezunguka na vinaonekana kwamba iwapo Zanzibar wataachiwa nafasi yao, basi vitasaidia kwa kiasi kikubwa, sio tu kiuchumi, lakini kisiasa, kijamii, kiutamaduni na kuimarisha maisha ya Wazanzibari. Lakini pia wamepata nafasi yao ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wanaipigania ya mamlaka, lakini kwa muda mrefu kwenye kitabu, basi naamini kwamba yatasaidia kwa kiwango kikubwa Wazanzibari kupata unafuu kwa yale madai yao ya muda mrefu ambayo wamekuwa wakiyadai. Yeah, hayo ndio maoni yangu.
Asante sana Da Salma kwa mchango wako na ya Mheshimiwa Juma, maneno ya mwisho kabisa tunaenda kufunga, sijui una maoni gani?
Mimi Hilmi ni washukuru tu, niendelee kuwashukuru wewe na Ghassani na wadau wengine kwa kutujaribu angalau kutuongoza kwenye hii mijadala, na mimi niombe tu muendelee kufanya hivi, na ni vyema mtanue wigo wa kutafuta washiriki zaidi hasa Wazanzibari ambao tutakuwa tunajumuika kwa pamoja katika mijadala hii ambayo kimsingi inatuamsha na kututoa kule ambako tuko na kutupeleka sehemu nyingine kabisa. Mimi nadhani kwamba ni mijadala ambayo ina afya sana kwa mustakabali wa nchi yetu ya Zanzibar na vizazi vyetu vitakavyofuata hapo baadaye. Kwa hiyo niwashukuru na kwa kweli ni mijadala ambayo inatusaidia sana. Sina la ziada na nimependa sana michango ya wote waliochangia na ni mizuri na naamini kwamba inazidi kutujenga na inshallah izidi kutujenga na tuko pamoja sana. Nashukuru sana sana.
Asante sana Mheshimiwa Juma. Sheikh Mohamed, mimi nitoe tu mchango wangu mfupi, lakini nafikiri kiujumla ni yale yale ambayo umeeleza na mimi nimeeleza. Ukibahatika kuyasoma maoni ya Mheshimiwa Othman Masoud, kama ulikuwa humjui, nafikiri utamjua yeye ni Mzanzibari kiasi gani, na hata wale watu ambao wamekuwa wanapenda kujiita wazalendo, basi yeye amekuwa anajiita, lakini hajiiti kwa maneno, yeye amekuwa mzalendo kwa matendo yake, yaani kiwango chake cha Uzanzibari na nguvu anayoitumia kwa kupigania nchi yake haiwezi kumisilika. Miaka ya nyuma huko niliwahi kumpa jina kwamba yeye ni hazina ya Zanzibar na kwa kweli ni hazina ya Zanzibar. Sheikh Mohamed, mimi ni kushukuru wewe na niwashukuru na wachangiaji wengine pamoja na wasikilizaji wakati tunakwenda kufunga mjadala huu. Nafikiri tuna haja ya kuyajadili tena haya, tutafanya mjadala kwenye Zanzibar Lesson Club siku ya Jumamosi, muda tutaweka kuja kufanya mapitio tena. Sheikh Mohamed, naomba uje utupe maelezo yako ya mwisho na uweze kutufungia dakika zilizobakia hizi saba.
Asante ndugu yangu Hilmi na asanteni nyote ambao mmeshiriki katika mazungumzo yetu ya leo. Wachangiaji wote wamejitahidi kadri wanavyoweza kubakia ndani ya mada. Nimeona katika chat room huko kwamba kulikuwa kuna wengine ambao wanajaribu kupotosha hoja nzima ya mjadala wetu, wakijenga hoja kwamba Wazanzibari ni wabaguzi dhidi ya wenzao wa Tanzania bara au Watanganyika, ndio ambao wanasukuma katika hili, lakini nataka nithibitishe na nirejelee kwamba Gumzo la Ghassani kama Clubhouse room ipo kwa ajili ya Kujadili masuala ambayo muhimu kwa ajili ya Zanzibar, na katika namna yote ile hatuguswi wala hatuhusiani na jambo lote lile la kibaguzi dhidi ya yeyote yule. Hata tunapojadili muungano, tukujadili kuhusu mapungufu yake makubwa ambayo sisi Wazanzibari tunayaona yapo, hatuhusishi na Watanganyika kama raia wa Tanganyika. Tunajua na wao pia ni watendo kama tunavyotendwa sisi wenyewe Wazanzibari, lakini tunahusisha kwamba muundo wa muungano, taasisi yenyewe ya muungano kama taasisi ndo ambayo ina matatizo ambayo sisi Wazanzibari tunalalamikia. Hatulalamikii mtu kama mtu, tunalalamikia taasisi ambayo inafanya mambo yawe kama yalivyo hivi sasa, na ndio hoja yetu ambayo kila siku ibakia hapo. Nje ya hapo, sisi kama Wazanzibari tuna urafiki na udugu na ushemegi na kila kitu na ndugu zetu wa Tanganyika, na haya yanafahamika vizuri sana, na si hoja ya kusema kwamba eti mtu anapojadili muungano ana anawakosea ndugu zake wa Tanganyika au kama ni Tanganyika anakosea ndugu zake wa Zanzibar. Hapana, tunajadili taasisi ambayo tunaiona ina mapungufu makubwa, tunaiona kwamba ina dhulma, na dhulma hii inapaswa izungumzwe na irekebishwe na haipaswi kudumu kama ambavyo imeendelea kudumu kwa zaidi ya miaka 50 hivi sasa. Kwa hivyo nashukuru kwamba tumeweza kushiriki katika mazungumzo haya na nashukuru kwa michango yenu. Naamini kwamba tumejaribu kadri tunavyoweza, hatukuweza kumaliza manake ni kitabu kifupi kwa maana kurasa 31 tu, lakini kina mambo mazito ambayo hatuwezi kuyazungumza yote. Tumekuwa sehemu ndogo kabisa ya Zanzibar na suala la Muungano, na pengine kama anavyosema Hilmi hapa, ikiwezekana kwenye Zanzibar Lessons huko mada hii itaendelezwa kujadiliwa katika siku zijazo, kesho ama kesho kutwa. Asante sana.